Sawa, ukiachana na mchezo huo, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ya marudiano kule dhidi ya CS Sfaxien. Geoff, unakuwa ni mchezo wa aina gani? Simba amepata ushindi hapa nyumbani, lakini ilikuwa ni dakika za jioni sana. Pengine wapo katika ardhi ya ugenini. Pengine Simba historia zao ni mbovu sana wanapokutana katika nchi za kaskazini. Sasa ni Tunisia, Algeria. Pengine Simba historia zinaweza kuwa hukumu kwenye mchezo huu.
Kwa haraka haraka anaweza kukumbuka Algeria, Simba amecheza dhidi ya Setif wakafungwa 3-1, wamecheza dhidi ya JS Saoura wakafungwa 2-0. Sikumbuki lini walienda Algeria wakapata sare au wakashinda. So there is a first time for everything. Labda wakati huo ndio huu ambao umefika.
Simba anaenda kupata ugumu kiasi gani kwenye hii mechi? Ukiangalia Bravos anayefuata ugenini na ana historia nzuri sana baada ya kucheza mpira mkubwa sana pa Benjamin Mkapa. Geoff, kama Simba hatapata matokeo yoyote kwenye mchezo huu ambao unafuata dhidi ya CS Sfaxien kutoka kule Tunisia, mchezo wa ugenini ambao unabaki unakuwa ni ugumu kiasi gani mpinzani kama Bravos?
Yani bado ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo it's manageable. It's manageable kwa sababu Bravo wana ubora, lakini sio Bravo, sio Ahli, Bravo sio Constantine. Kwa hiyo Simba bado wanaweza wakaenda wakapata matokeo. Ukiangalia ni timu ambayo inapambana. Tuliona mara ya mwisho walishinda mechi yao dhidi ya Constantine kwa goli la jioni sana, mwishoni kabisa wa mechi. So hiyo ni ishara kwamba with a better approach ni timu ambayo inafungika.
Pengine Simba Sport Club wana tatizo moja, kipindi cha kwanza wacheza vizuri, kipindi cha pili kama timu inakuwa chini hivi. Ni tatizo umeona michezo wamecheza michezo kadhaa hivi ya NBC Premier League, na tatizo ishapata mwarobaini au bado linawatafuna.
Sidhani kama unachokiona kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kinaweza kuwa kipimo cha nini ambacho unapaswa kutegemea kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho ambayo Simba walicheza kwenye michuano ya kimataifa, hichi unachokisema hakikutokea. As a matter of fact, kipindi cha pili walikuwa bora sana na ndio walipata mechi, walipata goli mwishoni kabisa, goli la ushindi. So unachokisema ni kitu ambacho kinaweza kutokea, kimekuwa kinatokea, which is why kocha yupo ku identify makosa kama hayo na kuona ni jinsi gani yanaweza kufanyiwa kazi. Of course sio kwa Simba tu, sometimes ugumu wa mechi unajitokeza ndani ya mechi. Sasa kama kocha asipoliona hilo, kwa sababu at the end of the day pia ni wachezaji wao wenyewe. Wachezaji wao wenyewe wanakwenda kupambana vita zao pale uwanjani, wanatakiwa watatue matatizo yanayojitokeza pale. Kwa hiyo sidhani kama ni issue ambayo inaweza kuwaathiri, kwa sababu hata hii mechi tunaiongelea kwa mfano na Constantine, sio kwamba timu ilishuka, hapana, ni pressure ndani ya dakika 10 za mwanzo pale kipindi cha pili wakafungwa. Kwa hiyo sometimes sio mpaka eti mechi jioni, unaweza ukafanya mistake pale pale tu ukafungwa. Tuliona wewe unazungumzia mwishoni, lakini tuliona mistake ya Che Malone kwenye mechi ya Sfaxien, dakika ya kwanza tu kafanya mistake, timu ikafungwa.
Of course. Na Geoff, ukiangalia mabeki wa Simba na hiyo tatizo baina hizi mechi za klabu bingwa takriban mbili, Constantine na hii mechi ya Sfaxien hapa nyumbani, wamekuwa wanajichanganya sana.
Ni inatokea, it happens. Ni quality yao pia, lakini pia ndio kama nilichosema kwamba kila mechi ina present matatizo yake. Unaweza ukai approach, kuna tukio linatokea kwenye mechi husika, haimaanishi kwamba ndio tabia yako, ni pressure za mechi tu, kwa sababu tunajua kwamba kundi la Simba lina ugumu kiasi gani kucheza dhidi ya timu mbili za North Africa, na hawa Bravo nao sio wapinzani wepesi pia, so sio kundi jepesi. Kwa hiyo mistakes zinatokea kulingana na mechi inavyokwenda yenyewe.
Sawa.
I wouldn't say kwamba eti ni wana shida, kwa sababu tunaona kwenye ligi Simba ndio timu ambayo ina moja ya defense bora, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea.
Pengine Simba kucheza bila mashabiki unawapunguzia mzigo kiasi gani kwenye mchezo wa
At the end of the day ni uwanjani, mashabiki wana role yao ya kucheza, lakini kwangu mimi sio issue, kwa sababu nimewahi kuiona Simba inacheza ugenini dhidi ya Wydad kwenye uwanja neutral ambao haukuwa na mashabiki na wakafungwa bao 3. Kwa hiyo mashabiki wana role ya kuplay, lakini sio kubwa kama ambavyo wakati mwingine huwa tunafanya ionekane. At the end of the day ni pale pale uwanjani, mkifanya mistake mtafungwa, na mistake haisababishwi na shabiki.
Sawa, Geoff, tumeongelea kwa upana sana Young Africans pamoja na Simba. Nataka nipate comment yako. Kumekuwa kuna sakata ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na Feisal Salum, Fei Toto kuhusiana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna Jean Charles Ahoua pale Simba, kwa namna namba zake zinazisha mpaka hivi sasa. Ni kwamba Jean Charles Ahoua hatoshi, na kama Feisal kweli Simba na inasa saini yake, kunakuwa kuna ugumu kiasi gani kati ya Feisal na Jean Charles Ahoua?
Mimi niwe mkweli, siko comfortable sana kuliongelea hili swala kwa sababu nawaheshimu Azam.
Na waheshimu Azam na sidhani kama tunawatendea haki kwa sababu tunajua wote Fei ana mkataba na Azam. Mimi sijamsikia Fei akisema kwamba anataka kuhama. Sijawasikia Simba akisema kwamba anamtaka Fei. Of course mashabiki tunawasikia, lakini mimi sijamsikia Fadlu akisema kwamba amemtaka Fei. Sijamsikia kiongozi wa Simba kama Try Again ama Mo ama mtu anayehusika na usajili kwa mfano kama Magori. Sijawasikia. Kwa hiyo mimi nawaheshimu Azam, nisingependa sioni kama ni fair tunavyoendesha huu mjadala wa mchezaji ambaye wote tunajua ana mkataba mrefu. Kama angekuwa yeye mwenyewe amezungumza anasema mimi nataka kwenda Simba, yes, lakini I don't think tunaitendea haki Azam.
Pengine hapo hapo Simba Sport Club wamekuwa wakihusishwa na kiungo kutoka Ruto Hasane, kana kwamba viungo wa Simba Sport Club hawatoi kile kitu ambacho.
Mimi kwa taarifa nilizonazo, nimemsikia kocha Fadlu Davids anasema Simba haitosajili mchezaji kwenye dirisha hili dogo zaidi ya yule ambaye tayari wameshamsajili ambaye ni Mpanzu. Na sasa kama Fadlu amezungumza hivyo, sidhani kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye anapaswa kuwa na doubt.
Ila la Faisal unaliona.
Unajua inawezekana actually kwamba hilo jambo lipo. Ambacho mimi siko comfortable nacho ni position ambayo Azam wanaweka.